Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninapenda nikusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jumapili hii ya leo, siku njema ambayo Bwana ameifanya machoni pake tukaweze kumtumikia. Ninapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii. Wewe msikilizaji wangu wa kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, ambao umepata neema ya kuungana pamoja nami, ninapenda nikutie nguvu, kutie moyo, nikujenga kwamba tunapoenda kumtumikia Mungu Jumapili ya leo, ikawe siku njema tena kuendelea kumwomba Mungu akatujaze na Roho wake Mtakatifu. Nimekuwa siachi kusema jambo hili, na imekuwa ni desturi yetu kuomba kila Jumapili, kuomba nguvu, kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Nimekuwa siachi kusema jambo hili kwa sababu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu. Kitu pekee ambacho nimesema kwamba kimetutofautisha kanisa la leo na kanisa la kwanza ambalo unaliona katika mitume likijengwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, unaiona nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya waumini ikitenda kazi. Na hii ndio nguvu ambayo tunahitaji, mpendwa msikilizaji wangu. Tunahitaji nguvu hii. Tunahitaji neema ya uweza huu. Nami ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ambao utatusaidia kujazwa na nguvu ya Mungu. Lakini kabla sijasema ujumbe huu, nipende kuwakumbusha watu wa Nachingwea. Ijumaa ya wiki ijayo, tarehe 13 mpaka tarehe 15, tutaenda kuwa na semina ya neno la Mungu katika eneo la Nachingwea. Watu wa Nachingwea na vitongoji vyake ninawakaribisha katika semina hiyo. Usikose semina hiyo ambayo itaambatana na maombi na maombezi kwa watu wote pasipo kubagua dhehebu wala dini ya mtu. Njoo mtu awaye yote unayesumbuka na kuelemewa na mizigo, tutakuja kuomba kwa ajili yako. Semina hii itakuwa inaanza kila siku saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Semina itaanza saa 9 alasiri, lakini Jumapili tutakuwa na ibada asubuhi. Semina itaendeshwa asubuhi kwenye ibada kuanzia saa 2:30, lakini pia jioni nitaenda kukutana na watu ambao wanapenda kukuza huduma za uombaji. Tutaenda kukutana na tutakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya waombaji, watu ambao wanatamani kukuza huduma zao za uombaji. Tutaenda kukutana pamoja nao. Maombezi nimesema yatafanyika kwa watu wote kwa siku zote za semina. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unashuka kutoka kwenye roundabout ya Nachingwea mjini kuelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto jirani kabisa na soko la Magala, tutafanyia semina hii mahali hapa kwa siku zote tatu. Kwa ninakuomba wewe ambao unasikia tangazo hili, hebu mjulishe na mwingine, njoo tuje tumtafute Mungu katika semina hiyo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ningependa nikuletea ujumbe wa kinabii, halafu nitaomba na tutaanza tutapata neema ya kujifunza jambo hili pamoja nawe katika siku njema hii ya leo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8 mpaka wa 10. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kufundisha. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo ya uhusuyo ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, bali mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu ya rehema zako na neema yako, e Mungu. Roho Mtakatifu, ninaomba mapenzi yako yatimizwe juu ya ujumbe huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumapili hii ya leo yamkini wengi wetu tutakuwa tunaenda kwenye ibada. Yamkini wengi wetu tutakuwa tunaamka sasa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ibada. Ni jambo jema wewe ambaye unajiandaa kwenda kwenye ibada. Nimesema jambo hili kila wakati ya kwamba tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kila siku katika maisha yetu. Waefeso sura ile ya 5, Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 18, Mtume Paulo anasema maneno haya akisema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Nitarudia. Waefeso sura 5 mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Msikilizaji wangu, Mtume Paulo anajaribu kutoa uzoefu wa kujazwa na Roho Mtakatifu na kitendo cha kulewa mvinyo. Anajaribu kusema jinsi ambavyo mtu anavyolewa kwa mvinyo. Wazoefu wa kunywa mvinyo wanaweza wakawa mashahidi katika jambo hili. Mtu ambaye anakunywa pombe, anapoanza kunywa glasi ya kwanza au chupa ya kwanza, siku zote atatamani kunywa ya pili na ya tatu na ya nne mpaka atakapokuwa amehakikisha kwamba amelewa. Yaani ameiridhisha ile nafsi yake. Uzoefu huo, Paulo anasema, basi tusilewe sisi kwa mvinyo, ni heri tujazwe na Roho Mtakatifu. Hakuna lugha rahisi ambayo ninaweza nikazungumza jambo hili ukanielewa, lakini ni maombi yangu kwamba Roho Mtakatifu akusaidie kuubeba ujumbe huu na kuweka ndani yako kwa uzito wa kipekee. Mtume Paulo anapojaribu kulinganisha jambo hili, jinsi ambavyo mtu anaweza akatamani kulewa kwa mvinyo, anaweza akatamani kulewa kwa pombe, anaweza kutamani kulewa kwa namna yote ile, jinsi ambavyo anaweza kutamani hivyo, ndivyo ambavyo Paulo au Roho Mtakatifu anajaribu kututia nguvu, anajaribu kututia wivu, tutamani vivyo hivyo kujazwa na Roho Mtakatifu. Tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu, mpendwa msikilizaji wangu. Ikiwa tunaona nguvu ya Mungu ni kitu kizuri, ikiwa tunamwona Roho wa Mungu ni kitu kizuri, tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Wala hili si ombi ambalo tunapaswa tu kulibeba Jumapili, lakini ni ombi ambalo ninatamani kila mtu anayenisikiliza ajaribu kulibeba kila siku ya maisha yake. Ajaribu kuomba ikiwezekana asubuhi, mchana na jioni. Ajaribu kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Mtu ambaye anatamani kujazwa na Roho Mtakatifu, anatamani kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu, anatamani kutembea katika ujazo wa Roho Mtakatifu, mtu huyu atajiona ni mtu wa tofauti sana. Ataona ni mtu wa tofauti katika kuzishinda dhambi, kushinda hasira, kushinda masengenyo, kushinda uongo. Atajishangaa jinsi ambavyo Mungu ataweza kumsaidia kuvuka katika vikwazo vya namna hiyo. Atajishangaa jinsi ambavyo Mungu atampa neema ya nguvu na uweza katika kushinda dhambi, kushinda mambo mbalimbali. Lakini si tu kushinda, ndivyo ambavyo Mungu ataweza kumfunulia mambo mbalimbali. Kwa ujazo wa Roho Mtakatifu tunaweza tukashangaa jinsi ambavyo Mungu anaweza akawa anajidhihirisha ndani yetu. Msikilizaji wangu, hebu tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Kama ambavyo mtu ambaye analewa anatamani kunywa na kunywa na kunywa na kunywa mpaka atakavyokuwa amelewa, ndivyo ambavyo nasi tunapaswa kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu hadi tuone tumefurikwa, vikombe vyetu vimefurikwa. Bwana Yesu anavyosema kwamba yeye aliye na kiu na aje kwetu, anatamani kutoa taswira hii ya kutamani kila wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu mpaka tutakapokuwa tumekidhi kiu hiyo. Jambo ambalo huwa ninapenda sana kumwomba Mungu, namwambia Mungu, hujakidhi kiu yangu. Hujakidhi kiu yangu ambayo ninatamani unijaze na Roho Mtakatifu mpaka kikombe changu kifurikwe. Nimekuwa na maombi ya namna hiyo. Namwomba Roho Mtakatifu anifurike, anijaze, anijaze na kunijaza na kunijaza. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tutamani kuvikwa na nguvu hii. Katika kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 49, Luka sura 24 mstari wa 49, Bwana Yesu alizungumza kwa maneno haya. Mtakatifu Luka anajaribu kunukuu kwa namna hii. Anasema hivi: na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Msikilizaji wangu, hebu tutamani kuvikwa na uweza huu kutoka juu. Kujazwa na Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu Baba kwetu. Ni ahadi kwa ajili ya kila mtu ambaye anamtii Mungu, anazitii sheria zake. Mungu yuko tayari kumwachilia Roho Mtakatifu pasipo kipimo. Atamwachilia juu yake, atamjaza na kumjaza. Hebu tutamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Msikilizaji wangu, ninakuombea Mungu akujaze na Roho Mtakatifu katika siku ya leo. Na siachi kuzungumza jambo hili. Wewe ambaye unaenda kwenye ibada, hakikisha unaomba uwepo na ujazo wa Roho Mtakatifu katika kusanyiko lenu mnapoenda kukutanika. Omba mujazo na Roho Mtakatifu. Omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Omba uwepo wa Roho Mtakatifu katika kusanyiko lenu mnapoenda kukusanyika katika ibada. Haina maana kukaa katika ibada ambayo huoni uwepo wa Mungu, huoni uwepo wa Roho Mtakatifu. Tumepewa Roho Mtakatifu. Hii ilikuwa ni ahadi ya Baba kwa ajili yetu. Tumtumie Roho Mtakatifu. Hebu tumpe nafasi yake, atufunike, atuongoze, atutangulie, atujaze. Neema yake iwe pamoja nasi. Tutashangaa sana. Nimesema jambo hili na naomba tu nirudie pia sasa hivi. Msikilizaji wangu, hautafurahia wokovu ikiwa huna nguvu za Roho Mtakatifu. Ukitaka uyaone maisha ya wokovu ni magumu, basi uenende katika wokovu pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu. Utauona wokovu ni mgumu mno mno mno. Pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, maisha ya wokovu huwezi ukayafurahia hata siku moja. By the way, ukipigwa na mawimbi kidogo tu, utashangaa jinsi ambavyo utakavyorudi nyuma. Utaona maisha ya wokovu ni magumu, utaanguka. Lakini wale ambao wanajazwa na Roho Mtakatifu wataweza kustahimili katika jambo lolote lile. Wataweza kustahimili. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, na kuomba e Bwana, umjaze na Roho wako Mtakatifu ndugu yangu huyu. Unijaze nami e Bwana. Wajua kiu ambazo tunazo Mungu, kwa jinsi ambavyo tunatamani kujazwa na Roho wako Mtakatifu. Tunatamani kujazwa na nguvu zako e Mungu. Umeahidi kwamba tutapokea nguvu. Bwana Yesu, umetuahidi ya kwamba utatuvika na uweza huu kutoka juu. Roho wako Mtakatifu umetuachilia sasa. Nami ninaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu. Tujalie neema ya kunena kwa lugha mpya. Tujalie Mungu neema ya kunena kwa lugha mpya. Tujalie neema ya maono. Tujalie neema ya mafunuo. Tujaze na Roho wako Mtakatifu. Ukayafanye yale yaliyo mapenzi yako Mungu kwa kutujaza na Roho wako Mtakatifu juu yetu. Ninaomba e Bwana, tufunike na nguvu zako. Tufunike na nguvu zako e Bwana, kama ulivyomfunika mtumishi wako Elizabeti pale ulipompa mimba ya Yohana Mbatizaji. Mungu wangu, ninaomba nasi ukatufunike na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako hii, maana ni ahadi yako Mungu Baba kwa ajili yetu. Nami ninapokea Mungu ahadi hii pamoja na msikilizaji wangu huyu. Tunapokea ahadi hii Bwana, tunapokea ahadi hii Mungu, tunapokea ahadi hii Bwana, tunapokea nguvu kutoka kwenye kiti chako cha enzi Baba, tunapokea nguvu, tunapokea nguvu e Bwana. Maisha ya wokovu pasipo nguvu za Roho yako Mtakatifu ni magumu sana e Bwana. Naomba neema yako hii ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, napenda kukuombea neema ya Mungu ikakuatamie unapoenda kwenye ibada yako. Wewe ambaye huendi kwenye ibada, sijui una sababu gani ya msingi ya kushindwa kwenda kwenye ibada. Maandiko yanatuamuru tusiache kukusanyika. Maandiko yanatuamuru tusiache kukusanyika. Kwa kadri tupatavyo nafasi tukusanyike. Ninakuomba uwe na bidii katika kwenda kwenye ibada. Wakutanikapo wawili au watatu kwa ajili ya jina la Yesu, Yesu yupo katikati yao. Penda kuwa na ushirika na wenzio. Penda kuwa na ushirika. Yamkini labda ulikuwa umevunjwa moyo. Hebu nenda kwenye ibada leo. Mwambie Mungu, leo ninataka nikakusanyike pamoja na wenzangu, Tukakutukuze wewe. Hebu nenda kwenye ibada katika siku hii ya leo. Napenda nikutakia ibada njema, lakini pia napenda kuwakumbusha watu Wanachingwea. Napenda kuwakumbusha watu Wanachingwea kwamba tutakuwa na semina ya neno la Mungu Ijumaa tarehe 13 mpaka Jumapili tarehe 15 katika ukumbi wa kwa Kanindo. Semina hii itakuwa inafanyika saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi, lakini Jumapili itafanyika asubuhi saa 2:30 ambapo tutakuwa na ibada. Semina hii itafanyika katika ibada hiyo, lakini jioni nitakuwa na darasa maalumu la waombaji. Maombi na maombezi yatafanyika kwa watu wote kila siku pasipo kubagua dini wala dhehebu. Njoo tutaomba kwa ajili yako. Nimesema kwa siku ya Jumapili tutakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya waombaji, watu ambao wana kiu ya kutamani kukua katika maombi. Njoo katika ukumbi wa Kakanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini unaelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto jirani kabisa na soko la Mbagala, ndipo ambapo utaukuta ukumbi huu wa kwa Kanindo. Ulizia we kama sio mwenyeji sana, ulizia ukumbi huu utatupata mahali hapa. Tutakuwepo kuanzia saa 9 alasiri. Ibada itaanza saa 9 alasiri. Ni vizuri ukawahi ili tuweze kuanza vizuri, na Mungu wetu mwaminifu ataweza kukubariki. Ningependa kuomba kwa ajili ya mtu yote ambaye ni dhaifu katika mwili wake. Roho Mtakatifu akuhudumie. Hebu shika eneo ambalo unajisikia kwamba ni dhaifu, shika niombe kwa ajili yako, na naamini Bwana Yesu atakuponya. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mponyaji, Yehova Rafa, ninaomba Bwana umponye msikilizaji wangu huyu katika eneo ambalo ameweka mkono wake. Kwa imani ameamini neno lako, ameamini jina lako Yesu, ya kwamba wewe unaponya, ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji. Kwa imani hiyo hiyo ninaomba Baba apokee uponyaji kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Ninalituma neno lako Mungu linaloponya, likamponye katika jina la Yesu. Likamponye msikilizaji wangu huyu, ukamponye Baba kwenye damu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye ngozi, kwenye mfumo wowote wa mwili wake. Yesu, ninaomba umfungue katika kifungo hiki cha udhaifu, lakini pia yamkini anasumbuliwa na mapepo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru enyi mapepo, enyi majini, enyi uchawi wa wote juu ya ndugu huyu, kwa jina la Yesu ninawaamuru kumwachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia moto juu yake, nguvu ya Mungu ikamweke huru katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu unatulinda kwa nguvu yako Mungu, kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Msikilizaji wangu, yamkini utakuwa na jambo ambalo unatamani kushare nami. Namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73 au 0786 96 92 73, 0786 96 92 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Nitakuomba tujumuike tena kesho saa 11:30 mpaka saa 12 kamili. Usiache kumwambia jirani yako, na wewe mtu anachingwea, mjulishe mtu mwingine kwa habari ya semina ambayo tutaenda kuwa nayo Ijumaa mpaka Jumapili wiki ijayo. Mungu akubariki.